Waziri Mkuu wa ISRAEL Benjamin NETANYAHU amelivunja baraza la vita la nchi hiyo, afisa mmoja wa ISRAEL ameiambia CNN. Uamuzi wa NETANYAHU unakuja baada ya kiongozi wa upinzani Benny Gantz kutangaza kujitoa kwake kutoka kwenye baraza hilo wiki iliyopita, akitaja kushindwa kwa NETANYAHU kubuni mkakati wa vita huko Gaza na utawala wa baadaye wa ukanda huo. Wakati huo huo, NETANYAHU amekabiliwa na miito inayoongezeka kutoka kwa wanachama wa mrengo wa kulia wa muungano wake, Waziri wa Fedha Bezalel Smotrich na Waziri wa Usalama wa Kitaifa Itamar Ben-Gvir ya kujiunga na baraza la vita. Baraza la vita lilianzishwa siku 5 baada ya kuanza kwa vita kati ya ISRAEL na Hamas mnamo Oktoba 7 na lilijumuisha sio tu NETANYAHU na Gantz bali pia Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant. Wanasiasa wengine kama Gadi Eisenkot na Ron Dermer pia walishiriki kama waangalizi. NETANYAHU anatuzuia kusonga mbele kuelekea ushindi wa kweli huko Gaza, Gantz alisema katika hotuba ya televisheni akitangaza uamuzi wake kuwa ni mgumu na unaouma wa kuondoka serikalini. Alimshutumu NETANYAHU kwa kuweka maslahi yake binafsi ya kisiasa mbele ya mkakati wa baada ya vita kwa ukanda wa Gaza, akidai kuwa maamuzi muhimu ya kimkakati yanakutana na kusitasita na kucheleweshwa kwa sababu za kisiasa, na kumhimiza waziri mkuu kuitisha uchaguzi katika miezi ijayo. Na kuita NETANYAHU, weka tarehe ya uchaguzi iliyokubalika, usiruhusu watu wetu kusambaratishwa, Gantz alisema.
Get in the know, come on and get